End of time. Tunaishi mwisho wa muda. End of time. Tupo katika nyakati hizi za mwisho. Hapa nieleweke kitu kimoja. Kuna end of time na end of the world. Hivi ni vitu viwili tofauti. Okay, twende kidogo kidogo. Tupige zile hesabu zetu zile. Kutoka Adamu mpaka gharika ya Nuhu ni miaka 2000. Kutoka gharika ya Nuhu mpaka Abrahamu ni miaka 2000. Kutoka Abrahamu mpaka kipindi cha Yesu ni miaka 2000. Kutoka kipindi cha Yesu mpaka sasa hivi ni miaka 2024. Nisome kwa makini. Katika miaka hii ya mwisho ya 2000 kuna mambo mengi sana yanatokea, hasa kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwanza, watu wanakuwa katika hali ya kutokumwamini Mungu, kutokumwabudu, lakini pia wanakosa hofu ya Mungu. Kila mwisho wa muda huu kuna kitu kikubwa kinatokea kwenye hii dunia. Katika miaka hii 2000 tunayoianza, kuna kitu gani kitatokea? Je, kimetokea ama bado tunasubiri kitokee? Hii ni cycle ambayo ipo duniani. Yaani inakwenda miaka 2000, alafu kuna jambo kubwa linatokea. Alafu miaka 2000 mingine linakuja jingine. Ukiniuliza mimi nitakwambia kwamba kwa miaka hii 2000 tuliyoianza, jambo kubwa lililotokea ni internet. Hili ndilo janga kubwa kuliko inavyofikiriwa. Kama akina Nuhu walikuwa na watu wengi waovu, basi kwa kipindi hiki ni internet. Kuna janga kubwa kwa sasa hivi zaidi ya hili. Uchafu wote unapatikana kwenye internet. Majanga mengi yanapatikana huko. Kila uovu unaojua wewe unapatikana huko. Wadada wanauzwa, filamu za ngono, madawa ya kulevya na vingine vingi. Ukisema hii ni end of time kwa miaka hii 2000 tulionayo, basi ni internet. Limekuwa janga kwa kila kona. Makanisani, misikitini, watu wako bize na simu zao, WhatsApp kidogo, Instagram, YouTube na kadhalika. Maoni yako ni yapi? Kipi kitu kikubwa kimetokea ama kitatokea katika hii miaka 2000? Maana yake hata kwa sasa hivi nguvu ya kumwogopa Mungu imepungua sana katika mioyo yetu. Mpaka makanisani, tena madhabahuni, mwanamke anavuliwa nguo na kubanjuliwa hapo hapo. Misikitini mtu anatumiwa jini na kufariki hapo hapo. Ni mambo makubwa na maovu tulionayo kwa sasa. Hii miaka 2000 tuliyoanza kuishi hakika itakuwa ya laana kupita kawaida. Makala hii imeandaliwa na kuandikwa na mwandishi Peter Mbogo na kusomwa nami Mizambwa Midauli Midavudavu. Karibu Swahili na Simulizi.